Tafadhali, when you go live on air, when you are called, come quickly, yeah? Usikuwe na hiyo dead air. Because ukiwa na dead air mingi hata tutatolewa, tutatupwa. But let's enjoy, smile. Usipatwe kama unaweka vidole kwa mapua ama kwa masikio. Usipatwe kama unaweka vidole kwa mapua ama kwa masikio. Yeah. Try and look good and look cool. Na msipite hapa mbele ya kamera tafadhali, yeah? No, wait, wait, first you and the producers follow you. One, two, check, one, two. Hello. My name is Sami Mbao from GTN TV, the home of gifts and talents. And it's my pleasure to present to you our first showcase, our first talent showcase of the year. And we are coming live from you from Nyeri Town at a place called Inspire Library for the 15th edition of Coffee and Poetry. And this is an event that brings together the main artists, the cool artists from all around Nyeri Town. And I know we're going to have a good time and enjoy. Remember, welcome and watch for us wherever you're watching us from. If you're watching from us in Pang, that is the greater Mount Kenya area, karibu sana. If you're watching us on Signet in the Nairobi and the environs, uko pahali mzuri. And also on Facebook, on GTN Digital. For those on Facebook, it's GTN Kenya. So karibu sana, and let me welcome David to take us through the program. Karibu sana, David. And one more thing, I was told here, you not necessarily clap your hands. Ikishika sana, you snap your feet, your fingers. Can you snap your fingers? Okay, David, welcome.
Thank you very much. Ladies and gentlemen, this is Coffee and Poetry, and our theme for this beautiful event is African Proverbs. The first proverb of the day: no matter how
Psalm of Life by Henry Wadsworth Long. Tell me not in mournful numbers, life is but an empty dream. For the soul is dead that slumbers, and things are not what they seem. Life is real, life is earnest, and the grave is not its goal. Dost thou to dust return was not spoken of the soul. Not enjoyment and not sorrow is our destined end or way, but to act that each tomorrow finds us farther than today. Art is long and time is fleeting, and our hearts, though stout and brave, still like muffled drums, are beating funeral marches to the grave. In the world's broad field of battle, in the corridors of life, be not like dumb driven cattle. Instead, be a hero in the strife. Trust no future, however pleasant. Let the dead past bury its dead. Act, act in the living present, heart within and God overhead. Lives of great men all remind us we can make our lives sublime, and departing leave behind us footprints on the sands of time. Footprints that perhaps another, sailing over life's solemn main, a fallen and shipwrecked brother, seeing shall take heart again. Let us then be up and doing with a heart for any fate, still achieving, still pursuing, learn to labor and to wait, because in Africa, if you walk alone, the journey might be long.
All right, let's appreciate Emily and Marsha, guys. Get ready to enjoy more of this from Coffee and Poetry. Up next, we have Vuvu. Let's appreciate Vuvu with a clap, guys.
Alafu unabonda ungefeelaje mabeshte wakikutoka? Mi time yangu ndo nalivyo cheki toka kila day niko set, niko fresh, niko yes, niko on ki mindset every day nina race kusagi kwa sen mindset nimechange, sijachange, nimechange juu najipanga na my pace. Sina shida, mi sina shida, no na shida just kutafute sina demu le dem alizied dem alizied juu najijali mimi ni chizi kwa nini kidai mimi na dai mimi na dai kukula tire ninakaa 11 kwa kichwa yepeko nashangaa mbona nakasirika ati sina maisha juu mimi naimba we life is for living we roba yeah.
Roba, we, yeah, we, ah. Toka. Usikam kunishona ni boa, we ondoka. Unajam nini unajikrosa alafu unabonda. Ungefilaje mabeshte wakikutoka? Mimi time yangu ndo nalivyocheki toka. Usikam kunishona ni boa, we ondoka. Unajam nini unajikosa alafu unabonda. Ungefilaje mabeshte wakikutoka? Mimi time yangu ndo nalivyocheki toka. Thank you, thank you, thank you.
Guys, tukiendelea hivyo ningependa kuwaeleza ya kwamba pia mimi ni rapper. Ukinipea nyama nitarap. We don't joke with me. Haya, sasa the next group I want calling on stage is Aweird, and I want to welcome them in style, okay? Okay, are you ready? Twende sasa. When you see love makes you do crazy things, ask my shoe, uliza kiatu, and what I went through to buy you those rings. Ask my shoe, uliza kiatu, na gazeti inavyokatafuna, eti ndo kule baga pita, uliza kiatu, na gazeti inavyokatafuna, eti ndo kule baga pita, uliza kiatu. Sing, ask my, oh na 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 na, ask my shoe, hey, uliza kiatu, uliza, uliza kiatu. One last time, ask my shoe, ask my shoe, hey, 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 ask my shoe, ule. Oh. Let's welcome Aweird, guys.
Hi. Hi. We are A Weird, which stands for A Human with a Dream. We are a three-member band, and I'll introduce the members. We have Fidel, Maurice, and I am Muhele. We usually do cover songs, but leo tutaimba, sorry, we usually do our own songs, but today we'll do a cover song. The proverb we chose was Maji yakimwagika hayazoleki. So we will do a cover of Sauti Sol's Nenda Lote. Umetuma wazazi wako waje wanieleze, umetuma wazazi wako waje wanieleze, unitaki tena na mashoga zako waje waniambie, na mashoga zako waje waniambie, ndoa tumeivunja. Siamini kuna time singeishi bila wewe, mapenzi ya kukata na shoka yashamwagika yazoleki hayo, nenda lote mama, nenda lote mama, mpenzi unaenda nilikuenzi kinoma noma, yashamwagika yazoleki hayo, nenda lote mama.
Ukatuma loya wako aje anisomee, ukatuma loya wako aje anisomee, kuwa
Yashamwagika hayazoleki haya o. Nenda lote mama, nenda lote mama mpenzi, unaenda nilikuenzi kinoma noma, yashamwagika hayazoleki haya o. Nenda lote mama. Oh, na, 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 na. Oh, no, no, no. Kazitangaza mitandaoni. Shemeji zangu ndugu zako tukionana, waambie sisi bado rafiki wasinipite barabarani mama o, umeenda lote mama, umeenda lote mama mpenzi, unaenda nilikuenzi kinoma noma, yashamwagika hayazoleki haya o, nenda lote mama, nenda lote mama mpenzi, unaenda nilikuenzi kinoma noma, yashamwagika hayazoleki haya o, nenda lote mama, nenda lote mama.
Wacha nishike zote kama politician. Hawa sio wanafanyanga vitu mingi, wanafanyanga vitu kidogo kuliko mic wameshika by the way. Ah, sijui wanakuanga aje. Hebu shika hivi hivi. Thank you.
Sijui kama kesho kalingalina.
Hiyo part ya kurap nitafanya next. Kwa sasa, let's welcome Stella, guys. Come on, welcome her, the Coffee and Poetry way. Karibu, karibu, karibu. Karibu, karibu, karibu. Come on, somebody. Clap for her, clap for her, clap for her.
Hi guys. My name is Gacheri Stella and I'm an artist and oh, Gacheri Stella Kahani. Ama Gacheri Kahani. Hiyo ndio mnanijua nayo. Na niko na unasikia hiyo beat? Ufanya hivi. Style ya nani? Khaligraph. Hiyo ni style yangu sasa. Haya, haya, haya. Haya, one.
808 Freestyle Fridays.
Big shout out to Vince on the beat, by the way.
Gacheri, mlikuwa mnataka marapa, si ndio mimi sasa.
What up?
Rico Beats, Mr. 808.
They say I'm new, no ndire mũgeni ona mwanyona. I'm just a new being, nĩ ndĩraumire kwa ngoma. Nyumaga ndathĩ ũngĩnyona ndũkende kũmenya. To ndirĩ gĩkeno nĩ mandĩraga na ngamenya. No ndona ũtheri niĩ ndeciragia nĩ kwa ngoma. Kumbe nĩ Ngai nĩ atũmana auga ũka. Rĩu ndirĩ ũtheri niĩ no ngũtware handũ ranji. Juu niko Nyeri na nĩtũhetwo wĩyathi. Nimerudia kuroga, nimeomoka, nitatoboka, kawe ni joka, joku kumedhoka, tonde ndacoka nane. Na nimesare kuchoma CV, aradha tanifanye tizi, nikule mzizi, nisare wizi, nikuwe busy, ndio niishi maisha fiti, ndio nisichizi. Juu napenda trap, napenda vako za, napenda cheza nao alafu kisha na watam, napenda trap ya Aero wetu mi ushikisha na reggae loko ujinga na kupiga buti ya make. Uko kwa TV, uko kwa TV unang'ara, misinga uwe, fanya hivi, Uko kwa TV, uko kwa TV unang'ara kimalenge, dema mta, na najua kupika sembe, na wakata kama wembe, na walima kama jembe, na sipendi machali wazembe, sipendi nganya bila debe, na they calling me Jerry Minor, uwezane na maba. Yani yako ni very minor, no mistake so Mr. Minor, and na major, eja heja, wetro please na keja, ipi na umeza kama reza, so please now, juu haba na haba hujaza kibaba. I want a man si kijana, nataka mtu amejipanga, kukidhoka naweza shika panga, sitaki mtu ana ukahaba, ona kairo tunokwa, no kawaida niko kuhabata, nikadoana. Ai, kwani imeisha? Ala, imeisha. Tondũ ngwacĩ ciumaga Nyĩrĩ, macani kahũa ciumaga Nyĩrĩ, minji mboga ciumaga Nyĩrĩ, irio ciothe njega Nyĩrĩ. Kwani iko nini?
Let's appreciate Stella. Oh, Gacheri. Okay. So, my second African proverb. Are you ready? Kama vile mnaona ninakaa kama Mwafrika leo. Yeah. So, you cannot convince a monkey that honey is sweeter than a banana. Okay, sawa. Yeah. Kama zile bambu za pale hivyo. Haya, sawa. So next on stage, how many are ready to fly? Are you ready to fly? Let's welcome Ndege. Hiyo ndio itatufurahisha hapo. Yeah. I appreciate Ndege, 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 Ndege. Ana? Karibu sana, karibu sana.
Thank you, thank you. Hello. Hi. Okay. So we were here before. Okay, I was here before. But again, in spirituality, because that is what Africans believe in, we say we are many because there's a force divine and outside ourselves. So we were here before. So what I'm going to do is based on the proverb that when an old man dies, an entire library dies with him. The village drums sounded. It was with a heavy heart that they stood at the village square. All were looking up. Women were wailing, men heads down. They bowed them. They were lost in thought because the source of wisdom in the society had just taken a solemn bow. Out he lay. And with them came the cry that stood, and they watched as they said, "He is gone, the village oligarch, the man who knew all, and all went with him." They spoke in low tones. Some murmured, "He must have been called by the gods." Some said, "He must have wronged the gods." But really, what happened? What stood in that? What was the actual thing on the ground? What brought life to this community, to this society that believed so much in what he had? I mean, he was galloping from one point to another. He had failed to see that this day of reckoning will come, a day when he will stand answerable to them that went before him. That was the truth and the reality of the moment. And when it dawned, as the soil hit the coffin, they remembered a proverb he had once said, that no matter how beautiful a Coffin is made or painted, no one desires it. Because when death comes, we all run. But the ultimate end of each and every one of us is the coffin. And that is the sad reality we are not facing. And the song will say that the highest form of love is self-love. How many times have you given it so much to others, forgotten to give it to ourselves? How many times have we gone above and beyond to give it to others and not to ourselves? And then they said, as the wise man sat, whatever he could see at his old age, the young man could not see while standing or even climbing a tree. In him stood and sat the wisdom. Again he said that however high an eagle will soar, at some point it must come back to the ground to seek food. But however high you go, tusema apandaye ngazi hushuka, na mwishowe alishuka. He had gone to the realms and the vicissitudes of time, gotten to the highest level, but it was time that he went back to the very, very place. It was a story of wrangles, wrangles over land. The community knew that they were fighting, whether it was brothers or the family. And again they remembered what the wise man said, that when two brothers fight, it is a foreigner who inherits the land. And ultimately, at the end of the day, all we need is 6 feet deep. Its surface and connotative. Thank you.
Let's appreciate Ndege, guys. Unaweza fly, by the way, usikuwe hivyo. There's a reason that soundtrack is still playing, eh? I think watu wa GTN wako wapi? Mconsider huyu jamaa mkiwahi kuwa na ile nini narration ya animals. Eh? Ile yenye ndovu zinapita hapo. Alafu huyo jamaa amenyamaza tu anangoja zipite, alafu anasema kwa ndovu zinaitwa jina English. Si mlitoka kwa ngori, guys. Oi. Oh, elephant, yes. Haya. So ndevu, what ndevu? Ndovu zinapita, alafu nasikia elephant. Ni kama tulikuwa tunadhani ni zebra. Sawa, si hutupima sana. Hiyo sio fiti. Anyway, the reason I'm this happy ni juu ni time ya voucher. Sasa kashika hiyo ni yako, ticket yako, kwa sababu unaweza jichilia. Unaweza fanya nini? Jichilia sawandi, sawandi. So let's give it up for Masha, guys, as he brings two gifts.
Voucher, vouchers. Asante sana, asante sana. It's voucher time. Now we have several vouchers today. Emily, there is a voucher from Rebels as usual. By the way, let's clap for Rebels. Eh? They've always been giving us pizza. One large pizza. And then we have another voucher, Emily, from Naivas. Actually, there are two vouchers. 500. There are two vouchers. Each is worth 5 shillings at Naivas. Yaani leo kama haya simfurahi, mmoja wenu ataenda na vitu inama. Atajibu tu swali nimpe. All right. So who's ready to win a voucher? Aha. Who thinks they can answer my methali? Haya. Mko ready? Voucher. All right. Now this is not going to be easy. I'm going to give you one voucher right now, but I'm going to ask you a methali. Ujibu. Are we together? So nani anafeel anaweza jibu? Simama. Si wote nimeona mkono 1 2 3 4. Na Saidi nimekuona. Ah, hata hapo shule nimesema simama hawasikii. So we are good, eh? All right. Emily, MCs, mtaangalia hata chukua kwanza. So we have 1 2 3 4 5 contestants. All right. Now let's have a silent moment. Guitar. Sikiza hii. Imara ya jembe Ya jembe 500. Haya, mpaka umekaa chini. Ai boss, umejiondoa aje? Nilikuwa na ingine. Imara ya jembe. Haya. No, simama ndio zingine kama no. Imara ya jembe kaingoje shambani. Now let me ask you another one because umesimama, wale walikuwa wamesimama, umejiondoa. Mkishindwa na hii ni wengine waamke. Ah, hii hamwezi shindwa. So guys, look at who lift their hands up, eh? Fadhili ya punda ni? What is that? Mna shout. Eh, aliinua eh. Ati? Mateke. Congratulations. Kuja tukupate. Wewe umeinua mkono juu. Fuateni instructions, boss. Please clap for the lady. Ay, ay, ay. Fadhili ya jembe ni mateke. Mwire tutoyo. Ngai ni mwega. Navochoteo. Ausemi navochoteo. So GTN, come and present this voucher. 500 Kenya shillings. Sahi, Naivas, my friend. If I were you, I'd be googling. Methali. Ngoja tu mpresentie.
What's your name?
Selim.
So Selim, here is your gift voucher. Tutanigawia. Yeah, uh-huh. Next one. Kwa picha imepigwa. Kuja tupigwe picha. All of 500. And by the way, Ndege, your voice, we call it a radio voice. And for your information, GTN is soon coming up with the radio. Nione then.
Aliye na masikio, aliye na masikio. All right, for the second voucher worth 500 shillings, nani ana morale anasikia anaweza jibu swali? Simama, kuna watu wamesimama, I like that. Confidence. Very good. This side wako sawa, Philip, wewe kaa chini. Haya, hii side amejiamini. Guy. Eh, jichoche sawa, hapo ni sawa. All right, all right, all right, all right, all right. I think we are good enough. I think we are good enough. Boss, uko sawa? Madam uko sawa? Madam uko sawa? Let me see this side. Yani ni gentlemen alone, not even one lady. Ah, Fabi hapana, wewe no. Not even one lady this side. Haya. The ladies are not ready. Eh? They are not ready. Here is the question. Now, akina Maish, si mnaangalia nani atainua mkono kwanza? Emily, mnaangalia hii side, mnaangalia hii side, eh? All right. Aha. Penye kuku wengi. Ah, ah, hapana. Ah, who was next? There's someone next. Ati? Hapana, hai. Hai, hebu. Hapana. Boss, let's have order. Ah, ah, ngoja, ngoja. Order, order, order. Emily, ngojeni.
No, Masha, unasikia vile wanasema?
Ya?
Ati pale kuna kuku wengi, hapakosi Mluya.
Ay, ya, congratulations. Penye kuku wengi usimwage mtama. Ala, boss, ay, ay, ay. Tulia hapo, tulia hapo. Mwana wa nderi moyaye.
Mwana mbele.
Moyaye wo.
Mwana mbele.
Ati penye kuku wengi
Hapakosi usimwage mtama.
usimwage mtama. Hey, boss, present that.
Congratulations.
Photo op. Patiwa, receive hiyo, onyesha the other side, boss.
Onyesha the other side.
Iliyofuatwa home.
Sasa mkitaka kununuliwa kuku after this, muoneni.
Asante, asante. MC, let's continue.
Thank you very, very much. Nani ame... Oh, hii mic inanitaka kunibetray. Haya, hata mimi niko na methali. Mko tayari? Mko tayari? Lakini sasa shida, hata mkiwa tayari jibu ni mimi nitapeana. So ni vizuri kuwa tayari. Be ready always. So cha mkufu mwanafu huha na maye. Yes, very nice. Yes. Naona mlikuwa wanafunzi wazuri wa methali. Wa nini? Wa methali. So, unajua hii instrument inachezwa hapa Mwenzako asikize MC. Hii instrument inacheza hapa inaitwa guitar. Alafu wa Kongo kwa sababu ya influence ya French wanaita gitari. Wanaita nini? Now let's welcome Sylvia Gitari on stage to do a piece. Are you ready? Come on, let's appreciate Sylvia.
Nianzeni? Okay, naitwa Sylvia Gitare. We, karibu nianguke. So, nitasema poem based on this African proverb. To love someone who doesn't love you is like shaking a tree to make the dewdrops fall. Na nitaimba kidogo. Never mind, I'll find someone like you. You can join. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me. I beg. I remember you said sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Teach me to stop loving you. Teach me to forget you. Teach me to stop dreaming of you. Teach me to live a life without you. Teach me to stop thinking of you. Teach me to stop listening to our song. Teach me to live fully without you. Teach me not to remember you. Teach me to be strong without you. Teach me to listen to other voices but yours. Teach me to hold back my tears for you. And teach me to move on without you. Na nitafunga na asiyefunzwa na mamaye. So naomba ulimwengu inifunze. Asanteni.
Very nice, very nice. So tumesema Wakongo wanaita hii kitu gitari na huyu anaitwa Sylvia Gitari. Kwa hivyo ni vizuri kuitanishwa na instrumenti. Instrument, instrument, instrument. Haya, sasa before I call the next team, nimesikia GTN wanafungua radio. I have an issue with the Kikuyu news presenters. They all sound the same. Ama mna train yangu? Nasikianga. Hebu ngoja, ngoja. Nasikianga. Nĩ thaa 7 cia mĩaraho. Marĩhũrũ mũrareherwo nĩ David Moshira. President, nonsense. Anyway, next on stage is Elmas Band. Are you ready for Elmas? Elmas, Elmas, come on, appreciate them, appreciate them.
Habari zenu. So we are Elmas Band. So we'll introduce ourselves. My name is Steady. Then you have,
My name is Stephanie Njoki.
And then for our instrumentalists, we have Victor and Ephantus. We'll be singing a very common song, a cover to a song that we all know. So if you can sing along, you're very much welcome. Inaitwa Kuna Watu na Viatu.
Mikono sura umeikunja, kumbe hukufurahi. Mafanikio yangu yalikuachia mimi kuja kukueleza. Oh, kuna watu na viatu duniani. Oh, kuna watu wasiopenda maendeleo. Oh, ukiwa nacho cha wauma ndani kwa ndani, achana nao, waepuke haraka sana. Oh, kuna watu na viatu duniani. Oh, kuna watu wasiopenda maendeleo. Oh, ukiwa nacho cha wauma ndani kwa ndani, achana nao, waepuke haraka sana. Oh, kuna watu na viatu duniani. Oh, kuna watu wasiopenda maendeleo. Oh, ukiwa nacho cha wauma ndani kwa ndani, achana nao, waepuke haraka sana.
Thank you. Oh, Nike Imani. You're betraying the MC. Unajua naweza sema, haya, security toeni. Oh, jokes. Wacha niwache kuchoma. Kwa sababu ya muda, wacha nilete Masha ili atupe fosha, fosha, fosha.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Oh, haya nisiende, nimerudi.
Kidogo, kidogo tu, kidogo tu. Next one.
Naweza enda. Oh, okay. Sawa sawa. Are you ready? I love the silence in the room. Eh? Silence. Unajua Biblia inasema and there was silence in heaven. Kwa wenye wanasomanga encyclopedia, wacha tuwatoe kwa ngori. Eh? Watu wanasomanga tu encyclopedia. Biblia inasema and there was silence in. Sasa kama mbinguni kuna nyamaza, wewe mwenye unakula shida unaongea nini? Uliza haya. So are you ready for Muthoni? If you don't know Muthoni, you will encounter her today. Let's appreciate Muthoni, everybody.
Hello? Hello? Njĩtagwo Muthoni na ndikoragwo na thoni, ndereirwo honi na barabara ndihũraga honi tondũ ndirĩ ngari. Nyamũ ĩno nĩ ta irima ngũrika cia mũciĩ ti como, no ici cigũcomoka naniĩ. Watata Milika nĩ ndarega. I'm against this woman, Auntie Milika. Watata njũkĩraga mũithĩramu akĩhoya maikũmi na ti maĩ mahoya. Boarding ndiathire no arata makiugaga nĩ kũrĩ morning preps. Eti niĩ ngĩũkĩraga kũmaharĩria kĩroko kana ĩyo tiyo morning preps. Chai nĩ niĩ and I can't shy away from that. Mlisema tenda wema nenda zako. Kigeranio ndekire wega, mbona nilienda kwao? Haha nĩ ndarega. Niĩ hagũtuĩka njaguti ya wĩra nĩ ndarega. Juma twarugire cabaci makĩnjĩra nyambe nine gakima kaira. Ndiakairire ngĩkarĩa magĩkaria cabaci no ngoro yakwa ĩkĩira. Na tondũ ng'aragu ndĩkĩhoyagwo ũhoro rĩ, na ũtonga nĩ matigari ma nda rĩ, ngĩkarĩa. Mũcera na mũkondo akondokaga take, Ngai niĩ ndikwenda gũtuĩka ta tata ĩ, mũndũ wĩ ngoro matu ta ũcũrũ wĩna makindi.
Ngoro yakwa nĩ ndweku. My heart is light. Thĩna ndũrĩ mĩri, no kaĩ gwitũ nĩ wakĩhandire ĩ. Gĩtheri mũkang'ũ, tũraba twa Tomu, nguo no iraka. Kaĩ Ngai akĩrakarirwo nĩ ithuĩ. Mwana wĩ kĩo ndagaga mũthambia. Nikijiangalia kwa kioo, nyonaga mũndũ wĩ kĩo. I go back to the mirror. Ngatinda ngĩmira nĩ kũrĩra. Manjĩrire njoe gĩcicio nyone gĩici kĩa icio. Ona ndirĩ mũici, ndatuĩkire gĩici. Nĩ gĩici kĩmũndũ, gĩici kĩnene, gĩici, gĩici kĩa icio, ngĩrigwo kĩ, ĩ mbeca. Mbeca ciora, no niĩ njũragio, no niĩ bairwo kũmenya kũrĩa toro ũthiaga. Tata augire atĩrĩrĩ, nĩ ndũmaga toro wake ũre. This is for you, my friend.
Nĩndoka twaranĩrie, nĩndoka twaranĩrie.
Mĩario ndĩkagia ũtanjũgũma. Kũtũĩ kwaria nĩ
Kwendana mũrata na ndũgũ nĩ makinya.
Kũtũĩ kwaria nĩ
Kwendana mũrata na ndũgũ nĩ makinya.
We
Kĩnyite ngũtinĩrie, kĩnyite ngũtinĩrie.
Ng'aragu ndĩhoyagwo.
Kĩrĩmĩretie mũrata karinda gatiumbũraga.
Yũmbũkaga na kĩrĩmĩretie mũrata karinda
Gatiumbũraga. Tũthiĩ na mbere hanini, tũcoke thutha hanini, tũgwe na mwena hanini.
Kũtũĩ ndũgũ nĩ
makinya mũrata mbara yaku nĩ no ũrane.
Kũtũĩ ndũgũ nĩ
makinya mũrata mbara yaku nĩ no ũrane. Tũthiĩ na mbere hanini, tũcoke thutha hanini, tũgwe na mwena hanini.
Kũtũĩ ndũgũ
nĩ makinya mũrata mbara yaku nĩ no ũrane.
Kũtũĩ ndũgũ nĩ
makinya mũrata mbara yaku nĩ no ũrane.
For you, my friends, for you, Coffee and Poetry, I love you guys.
Gĩkunde tukundane, gĩkunde tukundane, Ngenaga tukinyuanĩra, tukenere ũyũ witũ. Ngenaga tukinyuanĩra, tukenere ũyũ witũ. Ũhoyagĩra wone wega, ũhoyagĩra wone wega. Mĩaka yaku yararame, ũtũgĩte gĩtendo gĩtũ mũrata nĩtũciaranĩirwo. Ũtũgĩte gĩtendo gĩtũ maitũ mũrata nĩtũciaranĩirwo. Tũthiĩ na mbere hanini, tũcoke thutha hanini, tũgwe na mwena hanini. Kũtũĩ ndũgũ nĩ makinya mũrata mbara yaku nĩ mahorane. Kũtũĩ ndũgũ nĩ makinya mũrata mbara yaku nĩ mahorane. Tũthiĩ na mbere hanini, tũcoke thutha hanini, tũgwe na mwena hanini. Kũtũĩ ndũgũ nĩ makinya mũrata mbara yaku nĩ mahorane. Kũtũĩ ndũgũ nĩ makinya mũrata mbara yaku nĩ mahorane.
Yes. By the way, mliona ile karatasi ilianguka? Hiyo ilikuwa mic drop. Ni vile hamku get. Okay, fine. So, next. Next. Tayarisha voucher, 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 voucher ya ukweli sasa ndio hiyo.
Next, tuko tayari, tuko tayari MC. Toa raffle ticket yako kama ulipata raffle ticket. Kama hauna, tosheka roho. Ala, ala, ngoja, ngoja, ngoja. Hebu nione raffle ticket yako juu. Hapa kuna vocha mbili. Kuna moja ya Rebels One Large Pizza.
But pia kuna ingine ya Naivas worth 1000 Kenya shillings. Yaani mmoja wenu ataenda nayo. Ako wapi yule boss ameshinda 2023? Au ndio hizo? Jamaa, haya, tuko tayari? Please, hata nisichukue. Hata kuna young one here. Wanasema nimerig. Wewe hapana. Sitaki mtu ako na raffle. Wacha tuone cameraman. Eh? Rizama, come, come, come. Nampigia makofi. Ala. Ala. All right, all right. All right. So here we go. Fanya fanya hivyo ndani alafu chague moja. Hebu nione sura za ushindi hapo. Hata nione sura za ushindi. Pia kuna posture ya ushindi. Hebu nione posture pia. Unajua kuna posture nyingine ieleweki. Haya. Ziko drum rolls. Boss, uko sawa? Yaani hii namba hata nikiweka hivi ama hivi the same number. Which one is that? Two digits. Nikiweka hivi, nikiweka hivi the same number. Ah, bana, leo ukiweka hivi itakaaje? Kwa unatumia nini? Font gani? Ni font gani? Ati? Na by the way, nani ako na 88? Sikuja umeshinda. Mpigieni makofi namba 88. Amejishindia voucher. Haya. Soka haria ukega. Ati mwana wa milimo yaye. Yaye wo. Ah, huyo ako sawa. One large pizza. I think sasa utakaa namna hii ndio aone vizuri. Remember with these vouchers, they have an expiry date. So please go before the expiry date. So pigieni madam makofi. Picture up. Mtu wa picha ako wapi? Boss, piga picha hapa, ameshinda. Once again, once again, once again. There, mkabidhi. Wonderful. Have a seat. Mpigieni makofi one last time. Mzee. Hata kuna msee hajashinda? Hai, hajashinda. 2024. Hey, si ama nipewe bana. 1000 Kenya shillings Naivas. Yaani uingie Naivas na moral, unajua? Hata unajamaa ukipia unasimama hivi, huna uoga. Ukiwa na hii, unajua? All right, now let me see. Naangalia zile sura zinakaa kushinda hapa. Kuna zingine serious. Wacha niangalie hii. Kuna mtu mpaka analia ni kuomba ni ile ushindi ati. Lakini wewe ai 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 ai. Hata walikuwa washinde. Now kama ni odd numbers. Unajua odd number ni gani? Haya, sikia sasa. Kama uko na odd number hata moja, kaidre. Ati nini? Kaidre. Jiondoe. No, mlijiroga mapema, mlisema ati ni nini hizo, usijiroge. So ni even numbers. So the winner of Naivas voucher worth 1000 Kenya shillings is none other than number. Kuja hapa ndio. Haya, number 44. Ay, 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 ay. Hey, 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 hey. Mwanake toyo. Mwanake toyo. Ngai ni mwega. Ngai ni mwega. Ay, kudansa achana. As it does, eh? Congratulations very much. Hiyo ni sawa kabisa. Mkabidhi, mtwike, mpe. Mkirimie. Mtambarize. Ati bana, yeah, bana. Piga, mpigieni makofi tafadhali.
Asanteni sana MC, tuende kazi. Vouchers are done.
Haya, sasa in the spirit of unajua, unakumbuka vile mlikuwa mna soap opera alafu mnajua break ya mwisho? Hiyo ilikuwa ya mwisho. Sababu lazima masaa ni ile ya watazamaji tukiripotia kwenye studio za GTN. Ripoti hizi zinatufikia ya kwamba Coffee and Poetry imepiga kupiga huko Nyeri. Anyway. So, by the way, duru za kuaminika, watu hupiga duru kweli. Anyway, we only have two performances. Very beautiful, and then we close the show for today, okay? So next up, Tracy Wanjiku. Tracy Wanjiku. I appreciate Tracy, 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 Tracy. Can you trace her? Can you trace? Okay, fine.
Hi. Nakaa fiti. Thank you. So, we are doing African proverbs. So, when I decided on what to write, I wrote about, okay, iko na Kikuyu, because I'm a Wanjiku. So, usijali, nita translate. Yeah. And plus, it's the season of love, so it's about love. Bas. Bas. Aya. So, in my mother language, we say, ĩrĩ kũhũma, gũtirĩ mũtĩ ĩtegwĩtirĩra. So, it means there is no tree to which a panting bird will not cling. But I don't want it to be the case for me and you. I don't want us to settle for less, all in the name of I don't know what. You see, the sort of love we have for each other is the kind of love that people envy. Na najua wanangoja tuachane tu. Si pia kamati ya roho chafu washakwambia mambo yenye siwezi fanya. But you know what? Ndama ndĩninaga nyeki na ningĩ rĩ, ũtoĩ kũbĩra nĩoĩ kũhoria. Which means the passing hard does not finish the grass, and the person who does not know how to stab wrath knows how to cool it. I don't believe that with time and I do believe that with time I can and I will learn the things that I do not know. I am ready to lend a deaf ear to all the haters. Hopefully you are doing so too. Once my grandpa told me, Matigana nomo morano. Like they say it in English, out of sight, out of mind. I know the cliche in this statement because you never leave my mind. Hata tukiwa miles apart, you're still in my mind. But I do dread the day when you will leave my mind because, man, I'll understand what they meant when they said, Maithori ti rũthiomi, meaning tears are not a language. Because then sitahitaji kufunzwa formula ya kulia. So here's the thing. I want us to take things slow. Since they taught me kahora karĩ indo, meaning steadiness makes wealth. Let's take each step together until the moment we'll get to that day when the priest will say, let what God has put together. Yes, yes, yes. And in Kikuyu, we say it, Ũhoro mũtue nĩ Ngai ndũrĩ ũcuke. Yeah. Thank you.
Wow. Thank you. Are we having fun? Hata mimi nina methali moja. Nderirwo nĩ cũcũ atĩrĩrĩ, mwana mwega no nda. Na Mswahili akasema mbio za sakafuni na mbio za coffee and poetry zaishia wapi? Anyway, on GTN we've come to the end because we have to go to news live right now. This has been Coffee and And I just want to thank my producer Mureithi and my cameraman Dominic. Let's snap the fingers for them. Thank you. Over to your studio. But let's just go ahead.